Hicho ni kishindo cha kumalizika kwa mazoezi ya medani kati ya majeshi ya Tanzania na China. Unaweza kudhania kwamba ni sinema, lakini hiyo sio sinema. Ni mazoezi ya medani kati ya Tanzania na China ambapo magari ya deraya yakipiga risasi nyingi rapid fire kwa lengo la kuchakaza magaidi. Silaha hizo na nyingine zikiwemo za udunguaji zililindima risasi za kweli zikionyesha uwezo wa kuchakaza adui mmoja mmoja kwa wengi na pia harakati za kulinda usalama na kukabiliana na tishio la adui. Pamoja na magari ya deraya kutumika, wadunguaji kuonyesha uwezo wao na mota kupigwa katika eneo la shabaha. Matukio yaliyofanywa kwa pamoja na majeshi ya Tanzania na China yalihitimisha kilele cha siku 14 za mazoezi ya medani yaliyofanyika katika pwani ya Tanzania na ndani ya ardhi ya Tanzania. Mikoa iliyofikiwa na mazoezi hayo ya medani iliyopo katika pwani ya Tanzania ni Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Unguja na Pemba. Aidha, mazoezi hayo yaliingia nchi kavu katika mkoa wa Pwani, maeneo ya Mapinga. Makundi madogo ya askari walionyesha moto wa haraka unavyoweza kutumika kudhibiti adui. Walithibitisha maneno ya mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda kwamba vijana wameiva na mazoezi yamekuwa na maana kubwa.
Mimi naitwa Jenerali Jacob John Mkunda, ndio mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ningeanza kwa kushukuru kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuliwezesha jeshi lake hili kuwa na vifaa vya kisasa kama mlivyokwisha kuviona. Lakini kwenye upande wa manufaa ambayo tunayapata au tumeyapata kutokana na hili zoezi letu la pamoja na kati ya TPDF na China yako mengi sana. Lakini makubwa labda nianze na hili la ushirikiano. Tunafahamu kwamba Tanzania na China tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu uliowekwa, misingi yake imewekwa na waanzilishi wa mataifa haya, Mao Zedong lakini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo sisi tunakuja tunajazia au tunaongeza, tujenga matofali kwenye huu msingi ambao uliwekwa na waanzilishi wa mataifa yetu. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kuimarisha ushirikiano au huu udugu wetu uliopo kati ya Tanzania na China. Tumeweza kuona, tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Kwa kufanya mazoezi tunaweza tukajua jeshi letu sasa hivi lina uwezo kiasi gani. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmeona uwezo wa jeshi letu, jinsi vijana walivyokuwa na morali wa hali ya juu, lakini pia jinsi walivyoweza kuperform, walivyoweza kudeliver kwenye zoezi. Kama mlienda kwenye target kule, mmeona target zimepigwa karibia zote. Huo ni uwezo mkubwa sana wa jeshi letu. Ziko faida nyingi, lakini baadhi yake ni hizo. Tuongeza hamasa kwa askari wetu. Askari wetu wameongeza hamasa kwa sababu hawajapata muda mrefu kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao kutoka nchi za mbali kama China.
Waandishi wa habari baada ya kushuhudia umuhimu wa wadunguaji na kuona jinsi gari la deraya linavyotekeleza majukumu yake kwa ufanisi katika uwanja wa vita, walirejea eneo la mazungumzo ambapo waziri wa ulinzi alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tufanye zoezi hili. Manufaa ni mengi. Kama mnavyofahamu, sisi na China ni ndugu wa muda mrefu, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kimoja, zoezi hili linaimarisha uhusiano kati yetu na China, na tunapoimarisha uhusiano kati ya China, ingawaje ni zoezi la kijeshi, lakini tunaimarisha uhusiano kwa ujumla wake, tunaimarisha pia diplomasia ya ulinzi.
Mazoezi hayo ya medani ambayo ni sehemu ya shamra shamra za miaka 60 ya uwapo wa JWTZ pia yalitumika kuimarisha uwezo wa ushirikiano kati ya majeshi hayo mawili katika majukumu yake ya kitaifa na kimataifa ya kukabiliana na matishio mbalimbali ikiwamo ugaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, madawa ya kulevya na kulinda rasilimali za nchi ziwe baharini au nchi kavu. Naye kamanda na mnadhimu mkuu wa jeshi la ukombozi la watu wa China katika mazoezi yao ya medani, Luteni Jenerali Kwang Shu wa Southern Theater Command alishukuru maandalizi yaliyofanyika yaliyowezesha mazoezi hayo ya medani kuwa bora na yenye mafanikio makubwa.
为课题组织的实兵演习，首次以和平团结联演对外公开亮相，演习规模大，演练内容全，实战水平高。
This exercise is the first joint live-fire anti-terrorist exercise of multiple services by China and Tanzania in Africa. It is also a public debut of Amani Umoja as a large-scale, combat-oriented and full-spectrum joint exercise.
两军官兵真练实训、真打实备，进一步提升了应对新威胁、新挑战的联合能力，向国际社会展示了两军联合行动的坚定决心。
谱写了共同构建中非命运共同体的军事篇章。
Officers and men trained and exercised shoulder to shoulder on the battle conditions and improved our joint capacity in coping with new threats and challenges. This exercise will write a chapter in our military history of building a community with a shared future for Chinese and African people.
Alisema mazoezi hayo makubwa ya medani yameboresha uwezo wa majeshi yote mawili na kutengeneza uwezo wa kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kiulinzi. Alisema kutokana na mazoezi hayo, majeshi yote mawili yamekuwa na urafiki mkubwa kwa kukuza uliopo na kusema hawataisahau Mapinga. Aidha, wapiganaji kadhaa na maofisa wa majeshi ya Tanzania waliofanya vyema kwenye zoezi la medani walikabidhiwa vyeti. Akihutubia katika ufungaji huo, Waziri wa Ulinzi Stergomena Tax aliwaambia washiriki kwamba ana salamu za Rais Samia kwa wapiganaji na maofisa wa jeshi.
Nimesema nawaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwenu makamanda wote, maafisa wote na maaskari. Anawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Anajivunia jeshi letu lenye weledi mkubwa, na mazoezi haya ana imani yameongezea uwezo, na anasema yuko pamoja na nyinyi.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan amelipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kazi nzuri iliyolifanya katika kulinda nchi na mipaka yake. Rais Samia ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu anasema kwamba amefurahishwa sana na uwapo wa mazoezi hayo na kuamini kwamba yamesaidia katika kuimarisha uwezo wa jeshi la Tanzania katika kukabiliana na changamoto za sasa za dunia. Kutoka hapa Mapinga CTC, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.